TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ndugu zangu, nakuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Allah ndiyo sababu pekee itatufikisha katika ufalme wake Allah. Mwenyezi Mungu amesema, nitawaokoa wale ambao waliopata ucha Mungu na madhalimu watakaa katika moto wa Jahannama wakipiga goti. Ndugu zangu, wiki iliyopita tulisoma alistikhara. Mtu wakati unataka kufanya jambo kumshaurisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshaurisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lako, kisha yeye anakuchagulia lizuri. Huu ni utaratibu na ni ibada. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituonesha yale ambayo tutayafanya katika hayo ambayo tunayalenga. Tutaswali rakaa mbili kisha tusome dua. Kwa hiyo huyu mlango nadhani ulikwisha na utaratibu wake tuliuweka wazi. Leo tunaanza mlango mpya, babu siyam, mlango wa saumu. Na huu mlango tutaenda nao mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, babu siyamu, mlango wa kusaumu, mlango wa kusaumu. Lakini kabla sijenda huko kwenye saumu, ningependa tu kuwakumbusha kuwa baada ya huyu mwezi tunakuwa tuko tunazikaribisha baadhi ya saumu. Mfano, patakuja Rajabu, hakuna saumu yoyote, na hadithi ambazo zimetajwa kuhusu mwezi wa Rajab zina illa, zina ugonjwa, zina kasoro. Kisha baada Rajab patakuja Shaaban. Shaabani ikitoka, mnajua kuna saumu alikuwa akisomo Mtume nyingi, lakini hakuwahi kukamilisha mwezi. Baada ya Shaaban panakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zitakuja siku sita ambayo ni zinapatikana katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo leo tumo katika mwezi tarehe 6 za mwezi wa Jumada Kahayara. Kwa hiyo inakuja ala wazni fuala. Jumada ni barafu. Uliitwa huyu mwezi Jumada kwa sababu almiyahu kanat tatajammadu lizamharir, maji yalikuwa yanapata barafu kwa sababu ya baridi ambayo ilikuwepo, ndio kaitwa Jumada. Kwa hiyo Islam, huyu mwezi ukitoka panakuja Rajabu. Rajabu ikitoka tunaanza kusomu somo nyingi. Lakini kumbukeni, katika kila mwezi kuna somo ambazo tunazisomu na Mtume alizifanya, kama yaumul ithnain wa yaumul khamis, siku ya kwanza na siku ya Alhamisi. Kisha zikitoka hizo katika kila mwezi kuna ayamul bid, siku tatu ambazo tunafunga, siku ya 13, 14, 15. Na nielewa vizuri Uislamu. Kwa hiyo katika kila mwezi kuna somo. Katika kila mwezi kuna somo. Na hizi somo ambazo mnazisikia, somo kuna zile ambazo ni faradhi na kuna zile ambazo ni sunna. Zile ambazo ni faradhi ni somo ya Ramadhani baada ya kufuta hukumu ya somo ya Ashura. Maana Ashura ilitangulia fardhiyatuhu, yani ufaradhi wake ulitangulia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa inafungwa saumu moja ndio ilikuwa ni faradhi, thumma nusikh, hukumu yake ikawa imefutwa, ikaja mwezi mtukufu wa Ramadhani kama jinsi vitabu vinavyozungumza. Kwa ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi na zingine ni sunna, na hizo sunna zenyewe zinatofautiana uzito, zinatofautiana uzito. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliiweka Ramadhani ndani ya nguzo, ina maana asiyoifunga hakubaliwi ya kuwa yeye ni Muislamu akikataa, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallama, kuna mtu alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye anaitwa Thalaba ibn Damdam al-Ghifari. Alipokea hadithi moja tu, na haya yamepatikana katika kitabu As-Suhbatu was-Sahaba. Yeye alipokeaga hadithi moja tu na akaifanyia kazi, fa aslama qaumuhu, watu wake wakaslimu.
Alikuwa ametoka mbali, amefunga safari, anakuja kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani hapakuwa simu kama ambazo mnazo ili mtu ajulikane na hajafika hiyo nafasi. Alisikia ujio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faamana bihi, akamwamini. Kisha akamwendea. Alipomwendea anafika msikitini akauliza, ayyukum Muhammadin, Muhammad ni nani katika nyie? Wakamjibu, mtu anayechegama, yani yuko kwenye ukuta amechegama, dhaka al-abyadul muttaki, huyo mweupe ambaye anayechegama ndo Muhammadi. Akamtazama akaona kweli mweupe zaidi ya wengine ni huyu. Akamsogelea akamuuliza, akamwambia, Muhammad, inni uridu an as'alaka mas'alatan fala tajidu fi nafsika alayya haraj. Muhammad, mimi nataka nikuuliza maswali, usikasiriki katika maswali ambayo nitakuja kukuuliza. Akamwambia, salni amma badalak, niulize kile ambacho unakiona kinafaa niulize. Akamuuliza, naambia aliyekutuma ni kweli wewe ulitumwa kuwa mtume wa huyu umma? Akasema ndio. Akamwambia, ni kweli Mungu ndiye alikwambia tuswali swala tano usiku na mchana? Akamwambia ndio. Na hapa pote mtume kwa anasema ndio, akimtaja Mungu, wallah, anamtaja Allah subhanahu, ni kweli. Akamwambia, niambie Mungu ndiye alikutuma uje utufungishe mwezi mzima? Alikuwa anakusudia Ramadhani. Akasema wallah, Mungu ndiye alikutuma utuambie tutoe zaka? Akamwambia wallah, Mungu ndiye alikutuma tuhiji ile nyumba ambayo iko Maka? Akamwambia ndio. Akamwambia basi mimi naondoka, sitazidishaga katika hilo wala kupunguza. Akaondoka. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja na yeye mwenyewe akasema katika hadithi ambayo inasema buniyal islamu ala khamsi, Uislamu umejengeka kwa mambo matano. Ndani ya hayo mambo matano, saumu Ramadhan, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikitoka hiyo zinakuja saumu za sunna, inakuja saumu za sunna. Kwa hiyo Waislamu watukufu, saumu maana yake ni kujiziwia, na ina nguzo mbili. Kujiziwia na ina nguzo mbili. Moja ni nia, nyingine ni imsak, kuziwia wakati ambapo mtu haruhusiwi tena kula. Mtu haruhusiwi tena kula. Wakati alfajiri itachomoza utajiziwia. Kwa hiyo saumu inaitwa al-imsak, kujiziwia. Sumu wala tatakallamu innal kalama muharramu, namu wala tastayqidhu inna ma faza illa nuwamu. Jiziwieni, hakika maneno ni haramu kuyazungumza. Alikuwa anawaambia wanasiasa, msije mkazungumzie siasa, siasa itapeleka papa. Mlale wala hakuna aliyofaulu isipokuwa aliyolala, yani kwenye siasa. Ukijiingiza kwenye siasa mwenyewe utajuta. Ndio alikuwa anawaambia. Kwa hiyo leo tunasoma fadlu siyam, fadhila za saumu. Na kweli imefikia wakati wa kusoma saumu, kwa sababu nyakati za saumu zinakurubia, nyakati zake na siku zake zinakurubia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia tuwe tunawakumbusha nyakati zenu. Nyakati ndio siku, wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko mwezi wa sita, baada ya siku kadhaa taingia wa saba wa Kiislamu. Baada ya mwezi wa saba utakuja wa nane, ni mwezi wa Shaaban, kisha utakuja mwezi wa tisa. Waislamu, rawa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira alipokea hadithi akisema, anasema nini Abu Huraira? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume alisema. Tena mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mara nyingi neno likija linakuja bilidafa, kwa sababu neno rasul alijamaanisha mtume wa Mungu, kwa sababu kuna watu walijiita au mtume mwenyewe aliwaita mitume. Alhamdulillah waffaqa rasula rasulillah, sifa zake ni sifa zinamstahiki Allah ambaye alimwafikisha mtume wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa neno rasul, neno utume mpaka uje ulijaze ndio linamaanisha kuwa ni mtume wa nani? Wa Mungu. Na wewe unaweza kuwa umemtuma mtu, anaitwa nani huyo? Anaitwa nani? Mtume. Umemtuma kaniletee kitu fulani. Kwa hiyo wakati kwa Kiswahili anaitwa mtume, rasul, hata kwa Kiarabu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, wa qawluhu alhaqu, na kauli yake ni haki, na haki ni wahi. Haki ni nini? Ni wahi. Maneno ya mtume ni wahi. Hakuna neno ambalo analitamka mtume isipokuwa ni kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja mtu Abu Shah akamwambia mtume, Mimi sina uwezo wa kuhifadhi maneno yote. Alikuwa ishakuwa mtu mzima na anataka kurudi nyumbani kwetu. Nataka kurudi nyumbani kwetu. Yani alikuwa ni msafiri, hakuwa min ahli al-Madina, huwa hakuwa katika watu wa Madina. Nataka kujirudilia kwetu. Akamwambia uktubu li Abi Shah, muandikieni Abu Shah, muandikieni Abu Shah. Watu wakamwambia sasa mtume, kuna tumwandikie, kuna wakati unakasirika na wakati unafanya unafurahi, vyote tuandike. Akamwambia wallahi hapatokagi kwenye huyu mdomo huyu isipokuwa ni wahi, isipokuwa wahi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ghadabihi, katika wakati amekasirika na wakati akasirika, vyote hivyo ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha tatakun, kuna nini? Nyie ndio mnasababisha, nyie ndio mnasababisha ili afanye hivi ni nyie. Twende kwenye darsa. Kwa hiyo Mtume amesema, na nyote mnajua kama maneno ya Mtume ni nini, ni wahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi porojo isipokuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alisema kile ambacho atakupeni mtume fakhudhu, chukueni, na kile ambacho atakukatazeni kaeni mbali, kaeni mbali. Qala Allah, Mwenyezi Mungu amesema. Ina maana haya maneno ni hadithi al-Qudsi, ni hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi, wahi una njia nyingi za kupita. Wahi au sheria ina njia nyingi za kupita. Inaweza ikatoka kwa Mungu ikapita kwa Jibrili ikamfikia mtume, au inaweza ikatoka kwa Mwenyezi Mungu akaipitisha kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa hiyo haya ambayo yamepita direct yanaitwa nini? Wahi, lakini hadithi al-Qudsi. Na yale ambayo yamepita kwa Jibril hivyo hivyo, kuna hadithi al-Qudsi na kuna Qur'an. Kuna Qur'an. Kwa tofauti ya Qur'ani na hadithi al-Qudsi ni njia ambazo hii sheria imepita, njia ambayo imepita. Waislamu, alisema Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, kullu amali ibn adama lahu illa siyam, kila kitendo cha binadamu ni chake, illa siyam, isipokuwa saumu. Isipokuwa saumu, fa innahu li wa ana azibihi, hiyo saumu ni yangu na mimi ndo najua jinsi nitakavyoilipa. Waislamu, wasiyamu junna, akasema siyamu ni ngao, saumu ni ngao, inakuzuia kufanya mengi. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, ikifikia saumu ya mmoja wenu, siku ya saumu ya mmoja wenu, fala yarfuth yawma idhin wala yaskhab. Akasema mtunzi wa kitabu ya kuwa ikifikia siku ya saumu ya mmoja wenu, kuna mambo ambayo hastahiki kuyafanya, kuna mambo ambayo hastahiki kuyafanya. Lakini kabla ya yeye kuambiwa hastahiki kuyafanya, aliambiwa kwanza, kumbukeni hii somo inawakinga vingi, ni ngao inakuziwieni kufanya nini? Kufanya mambo ambayo yana uovu, yana uovu. Akasema imesha kuziwieni na nyie sasa msijipeleke kufanya hayo. Katika mambo ambayo somo inamziwia mtu au anakatazwa yeye kufanya, fala yarfuth, asitungumzi maneno mabaya. Kuna watu wana maneno mabaya mabaya kweli, matusi matusi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, arrafath ni kile ambacho mtu anakitaka. Wanasema la yati birafathil kalam wa fahshihi, asileti uchafu wa maneno na pia uchafu ambao haufai, maneno mabaya na machafu. Wengine wakasema hapana, maana yarfuth ni mtu kukutana na mke wake, kile ambacho mtu anafikiria kukifanya kwa mke wake, arrafath. Yote haya yanakuja kwa maana ya kuharibu saumu yako, kwa sababu ukiwa na saumu ukikutana na mke wako ni shida. Hata maneno mabaya yanapelekea saumu yako kuharibika. Akasema mtunzi wa kitabu ya kuwa Mwenyezi Mungu ametuambia kitendo chote cha binadamu ni chake isipokuwa saumu.
Acha tubaki hapa kwenye hii jumla ambayo inahitaji sharh kabir, sharh kubwa. Waislamu, antum ala ilm, nyote mnafahamu ya kuwa swala ndio ibada ya kwanza mtu ataanza kumhesabu binadamu. Nadhani ndio hivyo mnaelewa swala. Alafu katika mabaya ataanza kuhesabu ni adima, damu za watu, kumua mtu, damu za watu. Anasema kila awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-sala. Swala ndio ibada ambayo ataanza kuhesabiwa binadamu siku ya kiyama. Hii ni swala. Pia kwenye zaka mtu anaweza akasali na asitoi zaka. Mnajua hivyo? Ha? Mtu anaweza akasali na asitoi zaka. Kwa nini? Hubbul mal, kwa kupenda pesa. Yaani sala ni nyepesi kwa mtu ambaye anayesali. Na zaka nini? Swala ni nyepesi kwa mtu ambaye amesali. Lakini zaka wanafikiri, fikirieni tu. Hivi Burundi kila mtu angekuwa anatoa zaka, ingelikuwaje? Ha? Ingelikuwaje? Lakini shida ni pale matajiri wanazingishia mashehe na wasomi. Wanasemaga tunawapaga mashehe hawafikishi. Hawafikishi. Matokeo mna chuki inaanza baina ya maamuma na nani? Ha? Baina ya maamuma na shekhe. Nyie mnajua kuwa wanatupa pesa zenu. Nyie ndio mnajua. Na wao ukiwauliza wanasema sisi tunatoa. Lakini nani anatoa? Hatumjui. Wakati Umar ibn Abdul Aziz watu waliwahi kutoa zaka, yali hukumu miaka miwili tu. Umar ibn Abdul Aziz miaka miwili ndio alihukumu na bid'ati ashhur, na miezi kadhaa. Alivyohukumu ibada Allah, mwa hiyo miaka miwili palikosa mtu wa kuchukua zaka. Hapakuwa tena maskini. Kila mtu anajiweza. Kwa maana hiyo mwaka wake wa pili alikosa wa kumpa zaka. Ikawa sasa wanatizama zaka tafanya, nikamwambia unthuruha, zaka hizo ambazo wanaleta za mazao, mimea, unthuruha ala qimami libal, mwageni haya mazao kama ni bur, ngano na nini, mwageni kwenye milima ya nchi za Kiislamu, hata taakula hatuyur, ili ndege zile isije ikazungumzwa ya kuwa ndege zina njaa katika nchi za Kiislamu. Kwa kukosa watu watafanya nini? Watatoa zaka. Lakini sasa kuna shida nyingine ambayo inakuja. Watu wengi wanajuaga kuwa zaka, watu wengi wanajua kuwa zaka ni franga nyingi mno, wengi sana, na ni pesa ndogo sana. Hata mtu awe anachuuza barabarani anaweza akatoa zaka, anaweza akatoa zaka. Mimi najua katika sisi watu wengi hapa tuna mtaji wa milioni 3 wako, lakini mwa hizo milioni 3 unafikiri utatoa ngapi? Mtu anaanza kutoa zaka akifikisha milioni 2,975,000. Umeelewa? Ndo anaanza kutoa zaka. Mtaji wako ukiwa na milioni 2,975,000 unalazimika kutoa zaka. Unazigawa mara 40 utapata 74,325 au 35. Hizo ndo za Mungu. Hizo ni za Mungu, utatoa zaka. Sio lazima ulete kwa shehe. Malizana, si uko na familia inaweza kuwa ni maskini. Katika familia watu ambao wachukui zaka ni mama na baba na watoto wako, lakini ndugu zako unastahili kuwapa zaka, kwa sababu wao sio obligatory, sio lazima kuwahudumia, ni wema na sheria inataka utende wema. Lakini mzazi hauna shwa au si we una khiari ya kusema mimi sintotoa nini? Sintompa mzazi kumlisha, kumvika na mke wako na watoto. Kwa ndugu zangu, hakuna khiari kwa hilo jambo, la, hakuna. Kwa na zaka mtu anaweza akasali na asitoe. Ina maana mtu anapenda pesa, na kweli hakuna asiyopenda pesa. Mwenyezi Mungu amesema wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu anapendaga pesa mno. Kisha la tatu, Jamani, hija mtu akienda anarudi kama jinsi alivyozaliwa. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu akuchagua hija? Na hija pia ni kutumia pesa na nguvu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akuchagua pesa nini hija? Akasema kila kitendo ni chake isipokuwa siyam, isipokuwa kila kitendo ni cha binadamu isipokuwa saumu. Na akasema ndio anajua kuilipa. Mmenielewa vizuri? Kuficha ujira ni dalili ya kuwa sio mdogo huyo ujira. Sio mdogo. Kuna mambo matatu Mungu alifichaga ujira wake duniani. Mambo matatu, ibada tatu ukizifanya Mungu alificha ujira wake. Ya kwanza ni siyam, saumu. Ya pili asabru, subira. Mwenyezi Mungu amesema Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, faman afa inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Yeye ndo anajua atawalipa nini wenye kusubiri ujira wao bila hisabu. Hamjui hesabu. Yeye ndo anajua jinsi atakavyolipa. Kisha katika nini nyingine akasema alafu kutoa msamaha, wasamee watu. Wasamee watu. Kwa hiyo haya ni ibada tatu ambazo aliziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati alisema saumu, ikhtalafat ibaratu ahli ilmi rahmatullahi alayhi. Wanachuoni wametofautiana, wanataka wajue kwa nini Mwenyezi Mungu achukue saumu tu, achukue sala, achukue zaka, achukue haji. Wakasema saumu ni ahadu arkani al-amaliyati al-ibadiyati al-arba, ni moja katika nguzo za kufanyia kazi nne. Dini ya Uislamu ina nguzo ngapi? Tano. Moja ya kwanza ni kauli tu, hautumii kitendo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur rasul. Zinazobaki ni vitendo, ni kitendo utafanya. Akasema hizi nne zote, yani hizi nne Mwenyezi Mungu alichukuaga moja saumu, hizi tatu zikabaki kwako, ni ibada zako unazifanya na Mungu atakulipa kwa sababu ni zako. Lakini akasema moja ni yangu mimi, wewe unafanya lakini ni yangu mimi. Sio hivyo? Inawezekana mtu, inawezekana unaweza kuwa uko na mtu anakufanyia kazi, mbona hufanyi kazi yangu vizuri? Sio hivyo? Lakini hii kazi unategemea ni lazima iwe na maana. Huwezi ukafanya kazi isipokuwa ina maana maalum. Ima ina faida kwako, mardud, inakupa mardud, inakupa pesa, au vingine ambavyo ni muhimu sana kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile somo unayosomo haimpi pesa, lakini ni muhimu kwa njia gani? Wanachuoni wakasema ikhtalafat ibaratu ahli ilmi rahmatullahi alayhi, wanachuoni wametofautiana kuhusu hii ibada, wakasema ni ibada mojawapo katika ibada nne za kufanyia kazi. Nimesema moja ya kwanza katika nguzo za Kiislamu ni ya kauli tu, sio ya kufanyia kazi. Hakuna kitendo hapa, sijui mnanielewa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, kuna kitendo huko? Ni kusema. Akasema zinazobaki ni ibada nne za vitendo. Ndani ya ibada nne wakasema hivi, hiyo saumu ukitoa hiyo panabaki tatu. Hizi tatu zote ushagazifanyia ushirikina. Hizi tatu zinazobaki, watu waone ubaya wa ushirikina. Yaani ushirikina, Mungu hapendi kusikia habari za ushirikina, hataki kusikia ushirikina, hataki kabisa. Kuwa tuna ibada watu hazina tatizo, ibada ziko sawa, lakini palishaga ingia emo watu wakazifanyia emo ushirikina, hakuzitaja, akataja saumu. Wakasema amma swala fal aslu fiha as-sujud, ama swala, asili ya swala asili yake ni sijida. Fakam min al-tawaghiti mutajabbirin amaru nasa an yasjudu lahum wa yu'azzimuhum ta'dhiman la yaliqu illa billah. Ama swala, wangapi katika madikteta walishawaamrisha watu wasujudie Wawasujudie. Madikteta waliwaamrisha watu wasujudie, watu wakawasujudia, imma tawan au karhan au jahlan minan nas. Imma wao wenyewe waliwasujudia kwa kutaka, mnanisikia vizuri, au kwa nini? Kwa kulazimishwa kwa nguvu, au kwa nini? Kwa ujinga, hawakuwa wanajua. Na ilishatokea. Someni aya katika Suratul Buruj inasema kutila ashabul ukhdud, wamelaniwa watu wenye mashimo. Mnajua watu wenye mashimo ni watu gani? Kuna mfalme alipatikanaga Yemen, fasi inaitwa Tasattur, wengine wanasema Tastur, ndio gisi banasoma. Iko Yemen. Mfalme aliwaamrishaga watu wao wanamsujudia. Akaja kijana mmoja akakataa. Ni kisa tawila, akakataa. Mfalme alimuua hafi, akamuua hafi. Anapiga mshale wapi hafi. Akamwambia nikwambie wewe gisi ya kuniua, sema bismillah. Akasema, ule kijana akafa. Watu wote wakajua kumbe kuna yule ambaye anayeua na anatoa uhai. Fa amanu billah, wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walipomwamini mfalme akaanza kuwaua, akatuma jeshi lake. Kuua haitoshi, watu waligoma, si tumeshajionea, watu wakakataa. Kitu ambacho alikifanya mfalme akawaliamrisha jeshi lake lichimbe mashimo, kisha liweke moto, wanawatupa moto, wao wanatupa mmoja mmoja katika moto. Walifanya hivyo, wakawa wanatupa watu katika moto. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, wale ambao waliochoma, fatanu ay ahraqu, wale ambao waliochoma waumini wa kike na wa kiume wana adhabu kubwa, wana adhabu kubwa. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an. Kwa hiyo huyu alikuwa anaamrisha watu wamsujudie,